Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV, matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale unapofata matangazo yetu. Karibu kufata habari kwa muda mfupi siku ya leo, na hivi hapa ni vichwa vya habari zetu. Administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji amepongeza hatua ya serikali ya Kongo kidiplomasia baada ya kusaini mkataba wa amani na nchi ya Rwanda. Raia mmoja alishutumiwa kuendesha kitendo cha wizi aliuawa mbele ya raia kwa kufyatuliwa risasi na waasi wa M23 tarafani Masisi ndani ya mtaa wa Nyabiondo ni jimboni Kivu ya Kaskazini. Ndege ya kijeshi isiyojulikana wapi imetokea iliyokuwa inazunguka anga za nchi ya Kongo iliripuliwa na jeshi la taifa la FARDC. Ni hayo na mengine mengi, mpenzi mtazamaji, karibu na kufata habari kamili. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi, ungana nasi. Habari kamili. Baada ya mkataba wa amani uliosainiwa kati ya serikali ya Kinshasa na ile ya Kigali, Mheshimiwa administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji alifurahishwa na hatua hiyo, hivyo alikwenda kueleza yafuatayo.
Sisi tarafani Fizi tunasema asante sana kwa rais wetu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuona tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka tunao tunafikia kusaini mkataba kubwa sana kati ya nchi yetu na nchi ya Rwanda yenye kuvamia mazingira zetu, mkataba ya kuleta amani kati ya sisi Wakongomani na Wanyarwanda wavamizi. Tunasema asante kwa diplomasia, asante kwa raisi kwa kuona ya kwamba hii mkataba ambao tulisaini na Rwanda italeta amani ya kudumu na iko kwa sisi Wakongomani wote mulangaliro ya kuleta matumaini ya Wakongomani wengi wahamiaji wa ndani wenye wako huku na huko zaidi mu tarafani Fizi. Watu wengi wenye walipoteza maisha, usalama ndoko na watu wengi wenye walipata majeuri za kila aina. Tunasapoti nchi yetu ya Kongo, tunasapoti diplomasia ya Kongo, tunasapoti chochote chenye nchi yetu itafanya kwa kuleta amani ya kudumu, kwa sababu tangia mwaka wa 2006 wakati ya vita ya Songa Mbele mpaka hivi tarafani Fizi kwa pekee iko mumakumu kubwa sana, ilibakia nyuma bila.
Tukienda katika ukurasa wa usalama, jeshi la taifa nchini Kongo FARDC liliweza kudhibiti ndege ya kijeshi isiyojulikana wapi iliyokuwa inatokea. Ilionekana kuruka anga za Kongo bila ruhusa yote huko maeneo ya Minembwe, kulingana na taarifa tulizopewa na administrator wa tarafa la Fizi, baada ya masemi kusemeka kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba madawa na vifaa vingine vya kijeshi, jambo ambalo halikukuwa la kweli. Hivyo Sami Kalonji anaeleza yafuatayo.
Kisi mnajua tarehe 29 mwezi wa sita mwaka tunao mu sekti ya Lulenge groupement ya Bashimunyaka Asida mtarafani Fizi mu kijiji ya Kashiko, ndeke ya kijeshi kutoka Rwanda ya M23 ilifika kwa kudema Minembwe, lakini watembezi wa ndeke wala wa pilote wa Kikenya hawakuwa wanazoea zile mazingira, wakafanya accident na avion ikabakia chini mu budongo.
Lakini wakati walianza kutafuta namna kani ya kutengeneza hii ndege, ikalungula yo yenyewe. Kusema ya kwamba kama hii ndege ilikuwa inaleta madawa ya kusaidia mavituo vya afya kule Minembwe, ilikuwa ni uongo mtupu, kwa sababu madawa zote za kwenda Minembwe zinafika Fizi Centre Kalembelembe kupitia mashirika mbalimbali. Hata CICR wakati hana mpango wa kupanda Minembwe kwenda kusaidia wenye kulumia na masasi mvita, wanafika Fizi, wanapita wanaenda Minembwe bila tatizo yoyote. Shirika Medecins du Monde wanafika na viongozi ya wa mazone de sante wanapanda Minembwe, wanaenda kupana madawa kwa mavituo vya afya, même si wanganga wengi walikimbia kwa kuponesha maisha yao wakati M23 alidhibiti zile maeneo. Ni kusema kwamba ile ndege yenye ililungula Minembwe ilikuwa ndege ya kijeshi ya kutoka nchi Rwanda ya M23. Ndani mulikuwa masasi na masila na mulikuwa wanajeshi wakuya kuwa renforcer Red Tabara Twirwaneho wenye kujiunga na kikundi ya wawasi wavamizi wa rukaruka wa M23.
Tujulishe kuwa hata hivyo, baada ya ajali ya ndege hiyo, waasi wa AFC M23 wanaishtumu serikali ya Kongo kwa kukiuka makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya Kongo na Rwanda huko Washington, baada ya jeshi la Kongo kudungua ndege hiyo ilikuwa inaelekea maeneo ya huko Minembwe tarafani Fizi. Masisi. Kijana mmoja alifyatuliwa risasi mbili kwenye kichwa baada ya shutuma za wizi tarafani Masisi siku ya tatu asubuhi ya tariki 2 Julai mwaka 2025. Duru tulizonazo zinaeleza kwamba kijana huyo alifyatuliwa risasi hadharani mbele ya raia wengine. Waliofanya kitendo hicho ilikwenda kuripotiwa kuwa ni waasi wa AFC M23. Hatua hiyo ilikwenda kushangaza raia eneo hilo kwa kitendo cha ukatili alichofanyiwa kijana huyo. Unaendelea kufata matangazo na habari kwa muda mfupi toka studio za TKTV tukipatikana mashariki mwa nchi ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Japokuwa mkataba wa amani uliosainiwa mwezi Juni kati ya serikali ya Kinshasa na Kigali, ripoti nyingine ya Umoja wa Kimataifa inashutumu Rwanda na waasi wa M23 kuongeza mbinu ili kudhibiti zaidi na zaidi eneo la mashariki mwa nchi ya Kongo. Kulingana na wataalamu wa shirika la Umoja wa Kimataifa, Kigali inaandaa kuunda serikali nyingine ndani ya maeneo yaliyo chini ya uangalizi wa M23 na kutaka kuweka kimabavu viongozi eneo zote, magavana, meya wa miji, polisi ndani ya miji kama vile Goma, Bukavu au Rubaya. Lengo sahihi ni kukontrol eneo lote la mali za Kongo, ikiwemo madini kama vile coltan etain. Nimalize habari hizi kwa muda mfupi na habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza kufungwa kwa mipango yote ya misaada ya kimaendeleo iliyokuwa ikisimamiwa na USAID. USAID katika lugha la Kiingereza. Kuanzia sasa misaada ya nje ya Marekani itasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuzingatia biashara badala ya misaada, uwekezaji badala ya misaada ya moja kwa moja, kipaumbele kwa maslahi ya Marekani. Marais wa zamani kama vile Barack Obama na George Bush wamekosoa vikali uamuzi huo wakisema ni kosa kubwa na tishio kwa diplomasia na afya ya kimataifa. Ni hapa nitakuwa nimefika mwisho wa habari zetu siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, wewe ulipata kuungana nami toka mwanzo wa taarifa hii ya habari. Aliyeniwezesha sauti yangu ipate kusikika mahali popote pale ulipo ni fundi mitambo wetu Pepe Wilonja. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Karibu kufuatilia chaneli yetu hii katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nikisema kwaheri, bye.